Kwanza amejitahidi kukamilisha baadhi ya miradi aliyoacha Dr. Magufuli, lakini pili amekuja na miradi mipya kama kwa mfano hii ya elimu, maji vijijini na kadhalika. Yenyewe yote inaonekana wazi kwamba ana spidi kubwa sana ya kufanya kazi. Wasiwasi wangu mkubwa kwamba spidi yake na watendaji wake tu haiendi pamoja. Spidi yake ni kali zaidi kuliko ya watendaji wake. Kwa hiyo naamini kabisa watendaji wakimfuata na katoa yale maelekezo yake kwamba anataka kuona matokeo badala ya kuona maneno, mimi nafikiri kabisa tutafanya vizuri zaidi na nchi itapiga hatua kubwa sana, hasa kwa sababu watu wamepata utulivu mkubwa wa amani na utulivu, wamepata imani kwamba ana uwezo wa kufanya kazi, lakini vile vile kila tukienda mbele hata jumuiya ya kimataifa inaona uwezo wake mkubwa wa kufanya kazi.
Uhuru wa kujieleza upo Tanzania, tena upo na umezidi, kwa sababu magazeti yote yamefunguliwa, yalikuwa yamefungwa. Kwa nini? Kwa sababu uongozi unataka kila mtu kwa mujibu wa katiba awe na maelezo, aeleze anavyohisi na atajibiwa na wengine, kwa sababu unapokuwa unaeleza yako kwa wewe, lazima mtu mwingine atakuja kujibu ili akwambie hali halisi ilivyo. Kwa hiyo tunafurahia demokrasia hiyo, kama kuna demokrasia ya hali ya juu sasa hivi.
Maana ya mitindo, kwa maana ya approach, kwa maana jinsi gani ambavyo mambo yanafuatiliwa, kuna tofauti kubwa sana. Tofauti kubwa kuliko zote ni uhuru. Na kwa hakika ndani ya mwaka huu mmoja matumaini yamerejeshwa, watu wamekuwa na nyuso za matumaini kwamba kuna uhuru zaidi na watu wanatekeleza hizo haki zao za uhuru zaidi, na naamini kwamba mambo haya sasa yataenda kuwekwa kwenye taratibu za kisheria kama kutahitajika mabadiliko ya kisheria na mabadiliko ya kikatiba ili kuweza kuhakikisha kuwa uhuru huu unapatikana regardless ya nani ambaye anakuwa anakuwa kiongozi katika nchi.
Kasi ya mama katika swala zima la kutengeneza mahusiano kati ya taifa letu na mataifa mengine ambayo imefungua milango mingi ya uwekezaji, lakini kama unavyojua uwekezaji ni chimbuko la ajira katika taifa. Na mara nyingi mimi wanapenda kuambia watu kwamba taifa ni kama mtu, kwamba kila mtu hakuna mwanadamu anayejitosheleza kwa kila kitu. Yaani watu tunahitajiana, kila mtu anamhitaji mwingine ili aweze kufanya mambo yake. Na taifa ndio hivyo hivyo, hakuna taifa ambalo litasimama lenyewe peke yake bila kutegemea. Yaani taifa ni kama mtu, kwamba na taifa pia kama taifa linahitaji mataifa mengine ili mambo mengine fulani yaweze kwenda.